Mtu mmoja nisaidie kufunua kitabu cha Zaburi sura 50 mstari wa 5. Anisaidie kusoma hapo kwa haraka haraka. Zaburi sura ya 50 mstari wa 5. Zaburi sura ya 50 mstari wa 5. Kwa sababu tunapokuja tuna target ya raise milioni 79 nafikiri kwa ajili ya mahitaji yote ambayo tunayo, jukwaa vya muziki na kila kitu. Around milioni 79. Kwa kama utapata sehemu ya hiyo fedha au yote au zaidi, tutamshukuru Mungu. Zaburi sura ya 50 mstari wa 5, nisomeni hapo.
Unasema, nikusanieni wacha Mungu wangu
Ndio. Anasema nikusanyeni wacha Mungu wangu
waliofanya agano nami kwa dhabihu.
waliofanya agano nami kwa dhabihu. Anasema nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano langu, waliofanya agano nami kwa dhabihu. Neno mcha Mungu maanake ni mtu mwenye hofu ya Mungu. Kumcha Mungu maanake ni kumhofu Mungu. Mtu mwenye sifa ya kumcha Mungu maanake tayari mtu ambaye ameokoka. Huyu tayari ni mtu ambaye ameokoka tayari. Anasema nikusanyeni wacha Mungu wangu. Kwa hapa azungumzi na wapagani, anazungumza watu ambao tayari wamekwisha kuokoka, wapo kanisani, wamekombolewa kwa damu ya Yesu. Lakini hao wacha Mungu wana sifa ya pili. Ndipo utagundua tu kuokoka haitoshi, na ndipo utagundua tu kuwa mcha Mungu bado haitoshi. Kuna hatua ya pili. Anasema waliofanya agano na mimi kwa dhabihu. Ni asubuhi tu mtumishi wa Mungu alikuwa anasema kwa habari ya kutembea kwenye agano na kuishi na agano na Mungu. Na ndio swala kama hili la fundraising au nini. Isikutishe mwenzio anachangia ngapi. Ona kiasi gani unaweza ukatoa kwa ajili ya kugusa moyo wa Mungu. Anasema waliofanya agano nami kwa dhabihu. Moja ya vitu muhimu sana kwenye agano ni kitu kinaitwa sadaka au dhabihu. Hamna sehemu agano linafanyika kama hamna sadaka. Fuatilia Bwana. Nimekuwa nafundisha kwa habari ya maagano. Kwenye maandiko tuna maagano kama 6. Hiki unachokiita agano la kale na agano jipya, hizo ni Testament, Old Testament na New Testament. Lakini kwa habari ya agano, wanafunzi wa Biblia mnajua maagano kwenye maandiko. Agano la kwanza ni agano la Eden au agano la Adam, Adamic Covenant au Edenic Covenant. Hili agano kitheolojia lina sadaka ilitolewa, kwa sababu wanatheolojia wanaamini pale Mungu alichinja mnyama akachukua ngozi akamtengenezea Adam ngozi ya kuvaa nguo. Yule mnyama aliyechinjwa ina maana kubwa sana kiroho. Damu yake ilikuwa ni muhimu sana kwa ajili ya agano la Edeni. Achilia mbali, baada ya hapo utasogea mbele. Ile Mwanzo sura ya 2, Mwanzo sura ya 8 na 9, utakutana na mtu anaitwa Nuhu. Baada ya gharika kuisha, Nuhu alitaka kutembea kwenye agano na Mungu. Kitu alifanya Nuhu, alijenga madhabahu. Alipojenga madhabahu Nuhu akatoa sadaka ya kuteketezwa. Baada ya ile sadaka ya kuteketezwa, maandiko yanasema harufu ikapanda juu, Mungu akasikia ule moshi. Mungu akashuka akaweka agano na Musa, tena agano la majira. Anasema muda nchi mpo, takuwa na majira ya kupanda na majira ya kuvuna. Aishia hapo, unaona Mungu anaweka agano na anaweka ishara ya agano. Anasema hivi, kwa sababu ya hii sadaka tunaingia mkataba, kwa sababu agano ni binding agreement, ni makubaliano yanayobana. Anasema sitaangamiza dunia kwa gharika tena, na ishara hii ni nitaweka upinde angani kama ishara ya kwamba nikikasirika kwa sababu ya maovu ya wanadamu, upinde utakuja.
Kuna sadaka ilitolewa. Amen. Nenda kwa Abraham, Abrahamic Covenant, check. Nenda kwa Musa, Mosaic Covenant, angalia. Agano la Musa, Mosaic Covenant, ndio tunaita ni agano la kale. Ukisikia agano la kale maana yake ni agano la Musa, ni agano la sheria au agano la Torati. Liliinvolve sadaka. Tukisema agano la kale tunamaanisha agano la Musa au agano la Torati au agano la sheria. Kuna sadaka ilitolewa pia pale. Kama itoshi, angalia agano jipya. Kuna sadaka ilitolewa, sadaka ya Yesu Kristo. Kwa hiyo hakuna agano mahali popote kama hamna sadaka ya kutengeneza hilo agano. Bwana asifiwe. Watu waliosoma contract management and administration watakuwa wanafahamu. Kwenye contract kuna kitu kinaitwa consideration. Something of value must be given as consideration. Na kiroho ni vile vile. Watu waliosoma sheria za mikataba wanajua contract laws, wanajua. Bwana asifiwe jamani. Kiroho pia ni sawa, Yesu ametoa sadaka agano jipya. Lakini maana ya maagano ni makubaliano yako na Mungu. Unaweza kutumia sadaka kuingiza agano. Kwa hapo wanapokuja kwa ajili ya fundraising, usiangalie tu tunataka tuchangie shilingi ngapi, usiangalie tu wametualika tuchangie. Angalia wewe unataka nini kwa Mungu. Anasema nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Hawa wameokoka, lakini kuna level nyingine. Hawa watu walioingia agano kwa sadaka, Mungu anasema nikusanyie hao na wahitaji. Bwana asifiwe. Unaweza kumwambia kitu Mungu kwa habari ya sadaka hii maana kuitoa. Na ndio maana sadaka sio lazima iwe kitu cha kuchezea. Changizo hizi ni sadaka pia kwa ajili ya kazi ya Mungu. Fikiria ndani ya moyo, what should I give kumgusa Mungu? Ngoja nikuoneshe. Sadaka ina uwezo wa kuathiri vizazi. Sadaka ina nguvu ya kuathiri vizazi. Mmoja amekuonesha namna gani sadaka inatuingiza kwenye agano. Sawa? Kwa kama unataka kuingia kwenye agano na Mungu, moja ya maeneo ya kumchokoza Mungu ni neno sadaka. Kabisa. Ukisoma maandiko vizuri hakuna sehemu anasema tujaribu isipokuwa tu kwenye neno sadaka. Mtu mmoja akasema tena swala la fedha Mungu ni mkali. Anasema mimi fedha na dhahabu ni mali yangu mimi. Anasema kwenye neno la fedha Mungu ni mkali zaidi. Bwana asifiwe. Kwa nimekuonesha namna gani sadaka ile ya kuingiza kwenye agano binafsi. Na watu wengi wanafikiri hawana haja ya kuingia kwenye maagano kwa sababu tayari Mungu, kwa tayari Yesu alishaingia kwenye agano jipya. Wewe binafsi na Mungu mna ahadi ipi? Labda lugha nyepesi. Unaweza kutumia sadaka kuingia kwenye agano na makubaliano na Mungu hata sasa hivi. So nimekuonesha namna gani sadaka inaweza kuingiza kwenye agano la kiroho na Mungu. Ngoja nikuoneshe. Unajua ni ulimwengu wa roho, kanuni zinafanana tu. Hata kwenye ulimwengu wa giza bila sadaka hamna maagano. Kawauliza wanaoenda makaburini kufanya ibada wanafanyaje? Si kufundisha hapo wanakamilisha madhabahu, lazima sadaka iwe. Kwa hata anaenda kwa waganga, anaenda kwenye mizimu bado lazima abebe sadaka. Mimi nakumbuka nyinyi mmekulia mjini zamani, sio kulia mjini kule. Tulikulia mjini kule. Unakumbuka kuna familia moja walikuwa wanaenda kutoa sadaka makaburini. Yule baba kabla hajafa alikuwa anapenda pombe. Kwa akienda kumuomba nafanya ibada, wanabeba pombe wanamwaga juu ya kaburi. Ni sadaka anahitaji. Bwana asifiwe. Hata mpaka kuingize kwenye maagano lazima abebe sadaka, jogoo mweupe, kondoo, mbuzi hawapendi, hatakiwi mbuzi, kondoo. Bwana asifiwe. Kwa nimekuonyesha namna gani sadaka inaweza kuingiza kwenye agano. So umekuja hapa, hakikisha sadaka unaitoa Have something to say for it. Na ina mami, nadhani nikuoneshe namna gani sadaka yako ya leo inaweza ikaathiri vizazi vyako. Sadaka unaitoa leo ina nguvu ya kuathiri vizazi. Mungu wetu tunayemwabudu na tunayemtumikia ni Mungu wa vizazi. Ndio maana anaitwa ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Hii inatuonesha sio Mungu wa kizazi kimoja, ni Mungu wa vizazi. Kwa sadaka unaitoa haishi tu kwako, watu uliobeba ndani ya tumbo na watoto uliobeba ndani ya tumbo, unaweza ukaungamanisha na sadaka yako wakapata wepesi mbeleni kwa sababu ya sadaka unaitoa. Ukisoma Ayubu sura ya kwanza mstari wa 5 utaona Ayubu alikuwa anatoa sadaka kwa ajili ya mtoto wake. Ni kwa sababu alijua akitoa yeye, kwa namna sadaka inahusiana na uzazi. Enda kwa mstari. Ukisoma Ibrania sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Ibrania 7 mpaka 9. Tatua na mstari nimalize, maana I don't intend to preach kwa muda mrefu. Si nishahubiri asubuhi. Bwana asifiwe. Nadhani kwa namna gani sadaka inaathiri vizazi. Na mimi nimekuonesha ulimwengu wa roho unafuatilia vizazi. Kuna mahali anasema baba zetu walikula nini? Ama sema meno yetu yakafa ganzi. Nisome hilo andiko. Mzazi amekula kitu kichungu au mtoto meno yakafa ganzi. Hapo ndio wanachanganyikiwa. Kwa mzazi akila kitu kitamu mtoto anahisi uchungu, utamu. Kwa sababu amekula kitu uchungu, watoto wakahisi meno yakafa ganzi. Sasa unaweza kumuuliza Mungu, mimi meno yangu yanafaje ganzi kwa sababu ya shida ya wazazi wangu? Hizi ni issue ambazo ni covenant. Zinahusiana na maagano. So singine nasema baba zetu walitenda maovu hawako, lakini sisi walitenda dhambi na hawako, lakini sisi tumebeba maovu yao. Sasa Mungu, mimi nabebaje maovu yao mtu anayeshaondoka? Na hii kuonyesha namna gani sadaka inaweza ikazungumza kwa ajili ya uzao. Aidha mtoto amezaliwa au hajazaliwa bado. Sadaka ina nguvu ya kuzungumza. Sadaka ina nguvu ya kufuatilia vizazi. Ibrania 7:1-9, maandiko yanatuambia Abrahamu alitoa sadaka kwa kuhani Melkisedeki. Abrahamu alipotoa sadaka, maandiko yanasema sio tu Abrahamu alitoa mwenyewe peke yake, hata Lawi mjukuu wake alitoa. Maandiko yanasema Abrahamu alipotoa zaka kwa Melkisedeki, Lawi hajazaliwa, yuko kwenye viuno vya Yakobo. Yakobo yuko kwenye viuno vya Isaka. Isaka kwenye viuno vya Ibrahimu. Kwa aliyotoa sadaka ni Ibrahimu, akahesabiwa Isaka ametoa, akahesabiwa Yakobo ametoa, na akahesabiwa Lawi ametoa sadaka ile ile. Bwana asifiwe. Yaani Ibrahimu akatoa sadaka, lakini Ibrania 7 maandiko yanasema hata Lawi na yeye alitoa, hajazaliwa Lawi. Bwana asifiwe. Lawi hayuko duniani, lakini ametoa. Ngali subiri andiko la dafu niishie hapo. Ibrania sura ya 7. Biblia inasema mstari wa 9. Tena yaweza kusema ya kuwa kwa njia ya Ibrahimu hata Lawi apokeaye sehemu ya 10 alitoa sehemu ya 10. Kwa njia ya Ibrahimu, kwa njia ya Ibrahimu wewe hata mtoto wako anaweza kahesabiwa ametoa sadaka. Kwa hiyo nguvu ya sadaka, namna gani sadaka inazuia uharibifu, namna gani sadaka inazungumza. Kwa hiyo unaweza ukajiconnect wewe hata mjukuu wako akapona. Kwa njia ya Ibrahimu inahesabiwa hata Lawi alitoa sadaka. Ndio maana mambo ya roho yanahitaji imani, kwa sababu imani inaweza kufanya ukaishi kwenye nyakati ambazo hazijaja bado.
Yaani imani inaweza kuhamisha muda, ikakupeleka kwenye muda mwingine, kwenye dispensation nyingine. Sasa Ibrahim ndo anatoa sadaka, lakini Lawi mjukuu. Na in fact Lawi hakuwa mjukuu wa Ibrahim, mjukuu ni Yakobo. Kwa mtoto wa mjukuu na yeye sio kitukuu, na yeye ametoa. Na Yakobo ametoa, na Isaka ametoa. Sadaka yako unayoitoa kwa kumaanisha inamgusa Mungu, sio tu kwa ajili yako, ni kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya wajukuu wako, na kwa ajili ya wajukuu wa wajukuu wako. Sema amina. Kwa sadaka unayokuja kuitoa leo haitaishia tu kwako, na tutaomba hapa. Matokeo ya sadaka hii ambayo utaitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, kama watu watabarikiwa kwa sababu kuna kitu walifanya kwa ajili ya kazi ya Mungu hapa, utamwambia Mungu, hata watoto watu hao wabarikiwe, hata watoto wa watoto wao wabarikiwe, hata watoto wa watoto wa watoto, sijui Kiswahili sanifu ni aje, lakini najua ni watoto wa watoto wa watoto, na wao wabarikiwe. Sema amina. Jamani, amina. Kuna kuonesha namna gani sadaka inaweza kuingiza kwenye agano la vizazi au ikabeba baraka kwa vizazi na kwa uzao. Mwisho nitaka nizungumze. Inawezekana umekuja hapa unasema, mtumishi, unajua mimi nimekuja tu, lakini Mungu ananijua kweli, sina hela. Asiongeze, umekuja hapa umemheshimu Mungu tayari. Amen. Umemheshimu Mungu tayari. Wakati Mungu ananifundisha kwa habari ya neema, kuna kitu Mungu alinifundisha juu ya kanuni ya kutoa zaidi ya uwezo. Utoaji wa zaidi ya uwezo. Utoaji wa senti ya mwisho, sadaka. Sadaka inayoweza kumgusa Mungu kwanza ni sadaka inayogusa moyo wako. Sadaka isiyogusa moyo wako haiwezi kugusa moyo wa Mungu. Watumishi wa Mungu, nitakwambia ubarikiwe. Leo naongea na mikono kaomba angalia na machozi nikatoa na makamasi kabisa. Lakini kama hiyo sadaka mwenyewe haikugusa, haiwezi kugusa Mungu. Kuna sadaka wanaziita sadaka za kumtoa Isaka. Baba, yani unaponijua nimebakia na hii tundo ya mwisho hii. Hii ni kwa sababu ya kazi yako. Ndio maana sadaka lazima itolewe na imani. Sasa kama haina imani haina matokeo. Na changizo ni sadaka jamani. Sishafundisha aina kama 8 za sadaka hapa, aina 7 za sadaka. Changizo ni aina ya sadaka. Kwa hiyo usione ni shida. Changizo ni aina ya sadaka kabisa Biblia. Changizo ni aina ya sadaka. Kwenye aina 7 za sadaka au 8. Ambazo nimekufundisha. Kwa kutoa Isaka ni kutoa senti ya mwisho. To give the last cent ambayo uko nayo. Huyo ni Ibrahim ambaye alitoa mwanae mmoja aliye naye tu. Kama nimekuja kuna sema mimi hapa yani nilicho nacho ni hiki. Lakini kuna kutoa zaidi ya uwezo. Kutoa hata kile ambacho hauna. Huko ndiko Mungu leo anakaa chini na huyu sasa na yeye amezidi. Hata ambacho hana anatoa. Hayo ndio maisha ya mgusa Mungu. Na mimi nimekuwa kwenye hayo maisha. Kwa sababu huwa anatoka hapa mwingine anasema hivi mimi nina akili timamu au nachanganyikiwa? Mbona sielewi? Sometimes ukatoa mpaka unashangaa nasema Mungu ni mimi, ni wewe au ni nini? Mbona sielewi? Ni give and give and give and give and give. Lakini maandiko yanasema Ibrania 6, Mungu sio dhalimu hata akasahau kazi. Yeah. Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa kwanza na wa 5, mstari wangu wa mwisho huo. Wakorintho wa pili sura ya 5. Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa kwanza. Yaani nionyeshe uwezo wa kutoa zaidi ya uwezo wako. Kwa nini anasema mtumishi, najua nimekuja hapa baba. Maisha yangu anajua Mungu mwenyewe. Mimi na senti 2 kama za yule mama. Yule mama alitoa alichokuwa amebaki nacho, lakini kuna kanuni ya kutoa zaidi ya uwezo. Sasa nataka kufundisha huo. Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 8. Tena ndugu zetu, tuarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa Makedonia, maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na maskini wao uliokuwa mwingi uliongezea utajiri wa ukarimu wao. Utajiri wa ukarimu wao.
Maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao. Hili kanisa la Makedonia walikuwa na umaskini, lakini matajiri kwa namna rohoni, matajiri wa ukarimu. Maana nashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa ajili yao wenyewe walitoa vitu vyao. Hawa walitoa uwezo wao mpaka ukaisha, wakatoa mpaka zaidi ya uwezo wao. That is a grace. Hiyo ni neema. Ndio maana mstari wa kwanza anasema nashuhudia kwa neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia. Hiyo ni neema ya Mungu. Sema amina. Kwa kutoa zaidi ya uwezo, it is a grace with a grace. Lakini nakupa tips za kusaidia kuingia kwenye neema. Walitoa kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao wenyewe. Walitoa vitu vyao. Kuna wale mara nitoe mpaka zaidi ya uwezo wao. Okay. Wakituomba sana pamoja na kutusihi kwa habari ya neema hii na shirika hili la kuwahudumia watakatifu. Tena walitenda hivi si kwa tulivyotumaini tu, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana na kwetu pia na mapenzi ya Mungu. Hatua tatu za kukusaidia kutoa zaidi ya uwezo. Muhimu sana hizi andike. Na hizi tunazipata kwenye ule mstari wa 5. Tena walitenda hivi si kama tulivyotumaini tu, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana. Hatua ya kwanza ya kusaidia kuingia kwenye neema ya kutoa zaidi ya uwezo ni kujitoa kwa Bwana. Wewe mwenyewe kwanza utoe kwa Mungu, to give yourself to God. Kwamba Mungu, nimesurrender, mimi ni wako na vyangu ni vya kwako. Kwa hatua ya kwanza anasema walijitoa nafsi zao kwa Bwana. Moja, walijitoa nafsi zao kwa Bwana. Kwa cha kwanza, jitoe mwenyewe kwa Bwana ulivyo navyo. Na kujitoa manake ni consecration, kujiweka wakfu. Kwenye maisha kuna vitu Mungu ameweka wakfu. Kwa mfano fungu la 10 ni sehemu ya mali yetu ambayo Mungu ameweka wakfu kwa ajili yako. Sehemu ya 10 inahitaji kwa nguvu. Lakini watu walienda zaidi, wao wenyewe maisha yao na kila kitu wamejitoa kwa Mungu. Kwa cha kwanza, kabla ya kutoa chochote, jitoe wewe mwenyewe. Jitoe wewe mwenyewe kwa Mungu. Consecrate yourself. Give yourself. Yaani unajitoa kwa Mungu mzima mzima. Cha pili, hatua ya pili, kujitoa kwa watumishi wa Mungu. Kwa sababu anasema walijitoa nafsi zao kwa Bwana na kwetu pia. Kwa hawa si tu kwamba walijitoa nafsi zao kwa Mungu, pia walijiachia wazima wazima kwa watumishi wa Mungu. Kujitoa kwa watumishi. To give yourself to the men of God. Kwanza walijitoa kwa Bwana, pili wakajitoa kwa watumishi, wakajitoa kwetu pia. Alafu tatu wakatoa walivyo navyo. Sasa shida inakuja, hauwezi ukatoa ulivyo navyo kama haujatoa nafsi yako kujiambatanisha na mtumishi unaenda kutoa vitu kwako. Na hauwezi ukajiambatanisha na mtumishi kama haujajiambatanisha na Mungu wa huyo mtumishi. Kwa hiyo ya kutoa kama ni shekeli mfukoni, hiyo ni ya mwisho, inakuwa ya mwisho. Hatua ya kwanza kujitoa nafsi yako kwa Mungu, hatua ya pili kujitoa kwa mtumishi, hatua ya tatu kujitoa vitu ulivyo navyo kwa mapenzi ya Mungu. Ukilibezi oda haiwezekani. Ugumu unauona utoaji. Yule kaniambia watu ni wataalamu, akiingiza mfuko hapa nyuma anajua kupekecha 1000 ni ipi, anajua kupekecha 10,000 ni ipi na 5,000 ni ipi. Yaani vidole vinafahamu. Visha uliokozi vinajua. Nasikia mtu alizipekecha vizuri, alipozipekecha vizuri hapa akaichomoa buku. Wakati anazipekecha zile nyekundu zikadondoka kwenye kiti, na yeye akaamka. Akaenda akaitoa ile buku. Hapo alikuwa amekaa pale nyuma akaziona. Akamsaidia kuzibeba, akaenda akaziweka kwenye kikapu. Hapo alirudi akamwambia mtumishi, samahani, ujue kuna hela ulidondosha hapa niona umeisahau, nimekusaidia kuitoa. Baba. Anamwambia nimekusaidia kuitoa. Jamani, amina. Anamwambia nimekusaidia kuipeleka, usiwe na wasiwasi mtumishi.
Kama uje kwa watu wanagombana kanisani wapendwa. Atamwambia hiyo nitakudai. Hiyo andika deni. Nina matumizi nayo. Bwana asifiwe. Mali Bwana asifiwe. Kuko hatua ndo hizo. Hauwezi ukaanza kutoa vitu ulivyo navyo kama hujajitoa kwa mtumishi na hujajitoa kwa Mungu. Moyo unakataa. Moyo utashinda. Kujitoa maana yake kusarenda kabisa kwa Mungu, kumpenda Mungu, kumpenda mtumishi ndipo utoe. Kwa sababu utoaji ni alama ya upendo. Kwa hiyo ukishajua haya ndipo neema ile ya kutoa kwa uwezo na zaidi ya uwezo inakuja. Na ukijifunza kufanya hivyo utashangaa Mungu anaachilia, milango inafunguka. Milango inafunguka. Kuna wakati unaidiki kwa imani. Haujui fedha utaipata usitaipata, lakini unashangaa milango inafunguka. Nakumbuka kabla sijapata hata kazi mimi wakati huo nilikuwa nafanya kazi huko ndogo ndogo. Ukaja mchango, mimi nilikuwa mzee wa kanisa kanisani. Nimekuwa mzee wa kanisa miaka mingi kidogo kanisani. Kama miaka 3 hivi nilikuwa mzee wa kanisa. Bwana asifiwe jamani. Kaja mchango. Na kweli kwa ni mchango wa vyombo vya kanisa pia. Tukapangiwa mchango mkubwa sana. Ujue wazee ndio inabidi muoneshe njia yenyewe. Okay, fine. Mimi nikasema kwa imani. Na ule mchango ulikuwa ni mchango wa mwaka mzima. Nikajilipua kabisa. Nikasema kwa mwaka mzima najilipua. Nikajilipua kabisa. Nikatoa ile sadaka. Lakini ndani nilisikia napata tamaa. Ile ilikuwa ni zaidi ya uwezo wangu. Na kweli wakati tunamaliza sadaka ile tunamalizia, ndipo milango ya kazi inafunguka na milango ya ajira ya kudumu inafunguka. Mungu sio dhalimu atakasahau kazi unaoifanya. Sikana umekuja hapo na watoto na waza mwezi wa saba wanaenda shule, umekuja hapo hujalipa kodi ya nyumba, umekuja hapa yani wewe mwenyewe una issues mpaka zinakuchanganya, yani unachanganyikiwa. Lakini ziambie issues, tulia. I want to sort the voice of the Holy Spirit regarding this matter. Nataka nisikie sauti ya Mungu kwa habari ya hii issue ya sadaka hii. Isaya 38:1-5. Huyu mfalme Hezekia alikuwa na cha kumkumbusha Mungu. Akamwambia Bwana, kumbuka nilivyotembea mbele zako. Kumbuka nilifanya 1, 2, 3, nikarudisha ibada, nimetembea kwa ukamilifu, nimefanyaje? Remember me. Kumbuka. Kumbuka. Nikusanyeni wacha Mungu wangu walifanya agano nami kwa dhabihu. Sadaka ya kuingiza kwenye agano. Kuna kitu nimekuwa nakiomba. Baada ya wataomba Mungu. Tamani chukua hiyo sadaka yako vizuri afu mwambie Mungu kwa sadaka hii nataka kitu kitokee. Just make it like a vow. Afu uone kama Mungu atashindwa kufanya. Mungu atafanya. Nikutie moyo ulipokaa hapo na kumsikiliza Mungu. Bwana atakupa neema kufanya kwa uwezo wako na zaidi ya uwezo wako. Lakini nataka nikuashirie kwamba Mungu sio dhalimu hata akasahau kazi ya mikono ambayo utaifanya hapa. Mungu hatasahau kazi tukaifanya hapa. Sema amina. Sema amina. Sema amina nzuri basi. Sema amina nzuri basi. Haleluya! Haleluya! Kwa Mungu hatasahau kazi uliyoifanya hapa. Mwambie mwenzio Mungu hatasahau kazi hii tutakayoifanya jioni hii. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, asante Bwana kwa ajili ya kazi nzuri ambayo itafanyika mahali hapa. Lako nimesema nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Baba, asante kwa ajili ya sadaka zote na asante kwa ajili ya tiba zote ambazo zitakuwa mahali hapa. Ninajua tu Bwana tutafanya si tu vyombo vya muziki na vyombo vya media. Tutaendelea kufanya utumishi kwa ajili ya kazi yako maadamu tunaishi. Maana umesema tuziwekee hazina mbinguni, nondo na kutu asipoenda wala wevi hawendi kwa ajili ya kuiba. Tuko tayari Bwana kwa ajili ya kuifanya kazi yako. Tuko tayari Bwana kwa ajili ya kuwekea hazina mbinguni wasipoenda nondo na kutu. Asante Bwana Yesu kwa neema yako. Katika jina la Yesu sema amen. Shangilie Bwana kwa makofi mengi.